Sindikizo la damu ni moja kati ya maradhi yaliyoathiri jamii kubwa katika kundi la maradhi yasiyoambukiza. Makala hii inakwenda kuangazia wale waliokumbwa na athari na wale waliochukua juhudi mara baada ya kupata athari za sindikizo la damu. Mimi naitwa Amor Khamis, karibu. Safari yangu ikaanzia hapa nyumbani kwa Bi Magdalena, moja kati ya watu walioathirika na ugonjwa wa sindikizo la damu. Je, kwake amejitambua vipi kuwa ameathirika na ugonjwa huo?
Najikuta mkono na mguu umeshakufa, siwezi kusimama na mkono siwezi kunyanyua. Basi pale pale nikachukuliwa nikapelekwa hospitali kupimwa, nikaambiwa presha iko juu, ilikuwa 240 presha. Kabati nikatibiwa pale. Siku ya pili nikaambiwa nirudi nyumbani, presha ilipungua, nirudi nyumbani nitafute mtu anikande kande kutokana na ile mishipa. Nikamta sasa hivi tena nilipoipata kipindi cha mwanzo pale aliponipata na mimi nilielewa nilikuwa ni mdudu, lakini baada ya kwenda hospitali daktari akanipima akaniambia hii ni presha yako iko juu. Basi pale pale moja kwa moja niliamini kuwa presha yangu iko juu.
Magdalena ni mama wa familia na kwa kiasi kikubwa amekuwa akisaidia familia yake kimaisha. Mtoto wake anasema hakujua kuwa kupooza kwa mama yake kumesababishwa na sindikizo la juu la damu, na badala yake amebaki akijua ni imani za kuwa amekumbwa na mdudu mbaya.
Maana kutokana na ule mdomo umeenda upande, mkono ufanye kazi na mguu nao ufanye kazi, kunyanyuka shida. Ndio akatuambia leteni ndimu na kitunguu saumu. Tukajua moja kwa moja ni mdudu, wanaosema watu ni mdudu, ameshampiga.
Na amepoteza vitu kwa kiasi gani mara baada ya kupata tatizo hili?
Tukafanya hivyo. Baadhi ya vitu vimepotea kwenye labda mahitaji ya ndani na nini, kwa sababu tulikuwa tunasaidiana kimaisha, yeye akitafuta analeta hiki na sisi tafuta tunaleta kile, tunaunganisha vinakuwa viwili. Lakini baada ya kupata maradhi tena amekuwa hawezi kufanya kazi, yuko tu biashara ameacha, yuko nyumbani. Kwa hiyo ndo tunamlea, na mkono kama unavyoona ule pale bado haujarudi, haufanya haukamati chochote, ila mguu ndo tunashukuru.
Na hebu upi huu wa
Huu hapo mkono.
mkono huu wa kulia kushoto,
Hata ukimwambia anyanyue hivi hawezi kunyanyuka.
mguu lakini unaenda sawa
Mguu ndo anapata ile nafasi kama alivyosimama pale na kutembea vile, ndo kidogo anaweza kutembea, tofauti ilivyokuwa na mwanzo.
kusimama.
Mwanzo tumbebe tukamuoshe.
Mtaalamu wa afya anasema sababu za kupooza kwa wagonjwa wa kisukari ni pale presha yake inapokuwa juu.
Mgonjwa wa presha anaweza kupata kiharusi iwapo tu atakuwa hawezi kuidhibiti ile presha yake. Na kwa nini hawezi kuidhibiti? Ikiwa hatumii dawa au matibabu kama alivyoshauriwa na daktari, hafuati ile miko yote ambayo amefahamishwa na daktari, basi hii itapelekea kwamba presha yake itakuwa juu kila siku na kile kiwango kinaongezeka kinaongezeka hadi kufikia kwamba ile mishipa membamba hasa ambayo iko kichwani inashindwa kuhimili ile presha na inapasuka. Matokeo yake mtu anapata kiharusi, ama ile mishipa inasinyaa na kuziba. Kwa hiyo kunakuwa ule mzunguko wa damu hasa kufikia kwenye ubongo hauendi vizuri, na hapo ndio mtu anapata kiharusi.
Sio pekee tu Magdalena ni mwathirika wa shinikizo la damu visiwani Zanzibar nchini Tanzania, lakini mama huyu ni mmoja kati ya wagonjwa wanaoathirika kila mwaka. Lakini kwake sababu ya kujua mapema dalili za sindikizo la damu limesababisha kupunguza athari.
Nilizokuwa nimeziona ilikuwa kizunguzungu sana kila wakati, na kwa kizunguzungu tena, saa nyingine kizunguzungu cha kuanguka sana na kichwa kuniuma sana. Kuhisi hivyo kuhadisi hadisi watu wakasema sijui kama si pressure hiyo. Bahati nzuri pana NGO pale, nikaenda zangu nikapima, na kweli nilipopima ilikuwa juu. Wakanishauri kama nende hospitali. Hatua nilizochukua kwa nsiathirike zaidi ni hayo hayo, kutumia miko tu basi, yale kukubali yale ushauri ambao nimepewa na daktari. Zaidi niliuzingatia ule ushauri ambao nimepewa na hospitali basi. Hii ingekuwa tatizo na hisi ingekuwa ngumu, kwa sababu hapo unafanya hivyo na kuna siku huwa inapanda inakuwa kubwa sana. Kwa hivyo kama siku kusikiliza ushauri, na hisi ingekuwa ni mtihani kwangu.
Je, jamii inatambua nini ikisikia neno sindikizo la damu?
Ni maradhi ambayo Unaweza ukapata ghafla hivi, lakini pia presha inapelekea mtu kuwa na matatizo fulani ama maisha tu kuwa magumu. Unaona, maybe tuseme umepointi pengine mwaka ujao ama mwaka huu uliokuwa unao uwe umefika lengo fulani, lakini hatimaye yake ile lengo ukawa hujafikia. Unaona, ukiwa hujafikia lile lengo, na maana lazima utapata pressure.
Presha ninavyojua mimi, mtu ambaye anapandisha presha juu ikampanda na kushuka.
Pressure. Pressure mimi nahisi kuna vyakula fulani tu vinapelekea hivyo kupata pressure, labda kwa mafuta mafuta hivi.
Shinikizo la damu au blood pressure inatokana na kwanza kuwa na stress nyingi. Ukiwa na stress nyingi ambazo ni msongamano wa mawazo, basi unaweza ukapata blood pressure au shinikizo la damu, kwa sababu ya kuwa inakuwa tayari mwili wako hauwezi kusukuma damu vizuri kutembea ndani ya mwili wako, au kusukuma maji vizuri kutembea ndani ya mwili wako.
Ni matatizo yanayomfika mja kusababisha kile tatizo siwezi kulifahamu hata kwa kweli, lakini anatokezea binadamu. Sasa na mtu ambapo kwa anawashwa ni macho, akaenda hospitali kaambiwa una pressure macho, kusababisha hatujui kama mapembe anakula mingi au vipi.
Haya maradhi ya presha ni maradhi yanayotufanya unakuwa na pumzi, huwezi kutembea hapo na hapo, kichwa kinauma sana, miguu inauma, kichwa kinauma sana. Kwa hivyo na hata ukaenda hospitali tena ukipima ndio unaonekana na presha.
Nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wataalamu, jamii na wanaharakati kwa pamoja na kutaka kujua uelewa wa kitaalamu juu ya shinikizo la damu.
Nikisikia sindikizo la damu, kwa ufahamu wangu ni kushindwa kupumua, ni hali ya upumuaji hafifu.
Ni tukisema pressure Kiswahili tunazungumzia vipi? Ni sindikizo la damu. Kwa hiyo ni level ambayo iko kubwa kuliko kiwango ambacho cha kawaida kuhusu kwenye damu. Ni hivyo.
Kwa daktari wewe kitaalamu, tukisema blood pressure tunasema nini?
Tukisema sindikizo la damu tunakuwa tunamaanisha kwamba ile hali ambayo mtu uwezo wake wa kusukuma damu katika mwili unakuwa mkubwa kuliko kile kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano, shindikizo la damu linatakiwa kwamba mtu ana uwezo wa kusukuma damu uwe ni 130 over 90 au 80. Hapa tunasema kwamba hii ni kiwango kile cha kusukuma damu cha kawaida, lakini sometime watu inapindukia kiwango hicho kinakuwa ni kikubwa zaidi ya hicho ambacho nilichokitaja. Hapa mtu huyu tunasema kwamba amepata sindikizo kubwa la damu.
Meneja wa jumuiya ya waishio na maradhi yasiyoambukiza visiwani Zanzibar nchini Tanzania anasema kuna haja ya jitihada za kutosha kutoa uelewa kwa jamii.
Kawaida sio wananchi wote wanaelewa kuhusu shinikizo la damu, na juhudi kubwa inatakiwa kwamba elimu itolewe kwa wananchi ili walielewe tatizo hili, kwa sababu mpaka sasa inaonyesha ni tatizo kubwa na linaathiri wananchi kidogo kidogo. Wengi wao wanajitokeza wakati unakuta kwamba ile tatizo lishakuwa kubwa.
Je, jamii inaelewa dalili na hatua stahiki za kuchukua kama ikitokea mmoja ameathirika?
Kwa uelewa wangu mimi naweza kusema kwamba miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kuashiria kwamba huyu mtu amepata ugonjwa wa blood pressure ni kwanza kukosa nguvu, uwezo wa kupumua mdogo, na tunaweza kusema kwamba hata mwili kuchoka, homa za mara kwa mara, some kind.
Ili umjue mgonjwa huyu tayari na blood pressure, inakuwa hali ya kupumua inakuwa ngumu, halafu mwili unamrejea, halafu pia mwili unakuwa saa nyingine unachoma choma sana, halafu vile vile anakuwa hata hamu yaani hamu ya kula vile inakuwa hana, homa za mara kwa mara, na kubwa ni uregevu wa mwili na hiyo nguvu, anakuwa hana nguvu.
Daktari, kitaalamu, ili mtu tumjue ana viashiria vya maradhi yasiyoambukiza hasa shinikizo la damu ni vipi?
Dalili tunaweza tukamjua kwamba huyu mgonjwa ni ana shindikizo la damu Kwa kuangalia dalili tofauti tofauti. Hakuna dalili kwamba moja inaonyesha huyu sasa ana shinikizo kubwa la damu, lakini katika dalili ambazo zinaonyesha, kwanza maumivu makali ya kifua, kwamba mtu atakuwa na maumivu makali ya kifua, lakini kichwa kuuma sana, kama mtu kama kichwa chake kitakuwa kinauma sana, mtu kama atakuwa na kizunguzungu kila wakati, mtu anaona kizunguzungu, lakini kukosa nguvu ya mwili vile vile na homa za mara kwa mara. Hapa tunaweza kusema kwamba huyu mtu sasa akapime, akaangalie ile shinikizo lake la damu.
Nini kinahitajika kufanywa kwa wale walioathirika na sindikizo la damu?
Shinikizo la damu kwa ufupi linakuwa halina dawa. Ni kama vile kusema mtu kwamba unachotibu ni kwamba kuweka ile presha yako ikae sawa sawa, pamoja na kufa. Manake matibabu makuu mawili ni kama vile nilivyosema, mfumo wa maisha kwenye kile vichocheo, manake kupingana na vile vichocheo, alafu kutumia dawa za shinikizo la damu. Ukidharau miko kama hiyo miko ya chakula na mazoezi, ukidharau miko kutumia dawa, manake hasara au iko kubwa sana, au tuseme madhara yake ni makubwa sana. Madhara moja makubwa ni kwamba presha inaweza kwenda kuathiri macho, jingine inaweza kuathiri moyo, na ndio maana sababu kubwa wapo ya maradhi ya moyo ni presha. Presha ikiwa kubwa bila ya kutibiwa, unaweza ukapata maradhi ya moyo.
Serikali kupitia Wizara ya Afya visiwani Zanzibar nchini Tanzania inasema juhudi za kwanza imeamua kuweka kituo maalum cha maradhi yaliyopewa kipaumbele ikiwamo sindikizo la damu ili kutoa elimu kwa jamii kujua njia za kujiepusha.
Kwa hiyo moja kati ya jitihada iliyofanywa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unapungua kwa kasi ni kuanzishwa kwa kitengo maalum, kitengo cha maradhi ambayo tunasema ya kupewa kipaumbele huko nyuma, sasa hivi tumepewa kipaumbele. Kitengo hichi kinapatikana maeneo ya Mwanakwerekwe, na moja kati ya kazi yao ni kutoa taaluma kwa jamii kuhusiana na maradhi mbalimbali, sio haya tu, lakini yakiwemo ya kensa, yakiwemo ya ajali barabarani. Kama tunavyofahamu ajali zimezidi. Kwa hiyo taaluma kitengo hichi wanatoa kupitia njia mbalimbali, kupitia njia ya radio, mitandao, mikutano ya jamii, kutayarisha vipeperushi, material haya ambayo watu wanaweza wakasoma. Hii ni moja kati ya kazi yao. Kwa hiyo wizara tumeliona hili na kitengo hichi tumekabidhi kazi hiyo, na hiyo kazi inaendelea katika maeneo tofauti. Lakini nichukue nafasi hii tu kuwajulisha wananchi kwamba ugonjwa huu upo na unasumbua watu wengi, na kuna kliniki maalum iliyowekwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambapo wagonjwa wa sukari, wa presha wanakwenda kwa ajili ya kupata tiba na kuweza kupata ushauri na saha. Lakini la mwisho nimalizie kusema kwamba moja kati ya kinga ya ugonjwa huu kama taarifa zinavyotolewa ni watu wanashauriwa kufanya sana mazoezi karibu kila siku, inategemea na ratiba ya mtu alivyojipangia. Mazoezi yanasaidia sio kwa ugonjwa huu tu, lakini yanajaribu kurekebisha mwili kwa ujumla. Lakini vile vile suala la chakula, ikiwemo matumizi ya vitu kama chumvi, sukari, mafuta. Hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine vinachangia kupelekea maradhi tofauti. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waweze kufuata taratibu hizo za afya, na zaidi suala zima la mazoezi ya viungo kutokana na umri wako na kutokana na utakavyoweza, ni vizuri kuyaendeleza.
Nini kinahitajika sasa kwa jamii yenyewe?
Kama jumuiya sisi tunachofanya zaidi ni kutoa elimu kwa jamii. Sitoshe, mara kwa mara huwa tuna safari za kuwafikia kwa kuwapima. Tunachoomba tu kwamba wanaposikia kwamba kuna upimaji wa sukari, hawa nini sukari, kwa sababu kwa vyovyote watu inapopimwa sukari ina maana na pressure itapimwa pale. Kwa hivyo mtu ni uzuri uacha yake alionayo ili ende ajue kujua ile afya yake, kwa sababu unajua tatizo la maradhi ya pressure, wewe unaweza kwenda ukawa unafanya kazi zako bila kuhisi ukaacha hizo, lakini yanapotokea dalili hizo ambazo zilotajwa na wengine kwamba sijui kichwa kuuma, ujue ndio ushaathirika. Kwa hivyo ni vyema kwenda mapema, at least mtu inatakiwa awe na mpango wewe mwenyewe wa kwenda kupima afya yake kujua.
Kama utapokwenda ikaonekana kwamba inaanza, basi unaweza ukapewa njia na wataalamu wetu wa afya ili ujilinde zaidi. Usingojee mpaka hizo dalili zilizotajwa zijitokeze, wewe ndio unakwenda. Hiyo inaonyesha kwamba ushaathirika.
Mimi nafikiri kwanza mtu kuweza kujijali yeye mwenyewe, kujali afya yake, kwamba akisha kujiona, japo kwamba bila kujiona kwamba ananza matatizo tofauti kwenye mwili wake, au na uzoefu au ile utaratibu wa kwenda kupima afya yake, kutaka kujua afya yake, hilo la kwanza. La pili, ziwe zinajitokeza taasisi kama hizi kwenda kuingia mitaani, kuwafikia wanajamii, kuwaelimisha kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza.
Pima basi tujitokeze, lakini pia tunaomba serikali ziwasaidie hizi taasisi zinazotokeza kufanya habari kama hizi.
Kwa Magdalena na wenzake, kilichobaki ni kufuata miko na kutumia dawa za kupunguza athari za ugonjwa huo na sio njia nyingine. Tuliangazia juu ya suala la sindikizo la damu linavyoathiri jamii. Jina langu naitwa Amur Khamis, niliyekusimulia makala hii.